Hii maneno mumeongea mingi, mumelalamika MCA sijui nini. Muombe MCA sana, muombe Mungu sana ma MCA watakuja kuingia ile shimo mbaya, kwa sababu wameenda pale kusibu mtu. Mimi mlinichagua si nyinyi, wakubwa yangu si nyinyi. Pale tu nikusema yes madam, wewe ni mzuri, wewe ni mweupe, wewe ni hivi, badala ya kutetea raia. Ama mnang'ana wananchi, kazi yetu ni kutetea raia, si mtu. Hata nyinyi mlinipeleka kule bunge niende nisibu mtu. Kama hakuna maneno ya Rongai, si bila wachana naye. Kazi yangu tu ni kusema Rongai umepata nini? Rongai imepata nini? Rongai imepata nini? Lakini kusema tu wewe ni mzuri nini, hakuna kitu kama hiyo. Siasa ni kupigania watu yako na kuleta vitu nyumbani. Hata mimi kujenga hii shule nilikuwa najua Majani Mingi ni nyumbani. Siku ile tuliomba kura hapa, kulikuwa na fitina mingi sana. Wale wapinzani yangu walinichokora sana, wakasema Chebor ni mkabila, oh, mukipea Chebor kura, oh, mutahama Majani Mingi, mutahama Lemolo, sijui nini. Shetani ashindwe kabisa. Na naomba hivyo kwa sababu unajua hii kitu yangu iko na wivu sana. Saa hii wale watu nilishinda hawa wanang'ang'ana kwa saa hii wanakosana. Wanaambiana na sisi, kwani pesa ilikuwa wapi? Raymond mwenyewe analalamika, anaambia watu yake, kwani tulikuwa tunafanya nini? Mbona Chebor mwaka moja anamaliza kazi yote? Hata nyinyi wananchi si mnashangaa kwani pesa ilikuwa wapi? Mnaona mimi kwa mwaka mmoja nimemaliza, sasa mkinipea 10 kutakuwa na kitu imebaki area hii? Hakuna. Mketini, ketini. Basi, Madam Director wetu, head teacher ya Majani Mingi, principal wetu wa Majani Mingi Secondary School, chief, wazazi wote na wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Hebu mnisalamie namna hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Yangu itakuwa machache sana. Kwanza kabisa nataka kushukuru wanafunzi wa Majani Mingi kwa makaribisho yenu. Simupigie wanafunzi makofi. Wamenikaribisha kwa heshima kubwa sana. Wamepanga laini kunisalamia, wakaniwekea hii maridadi. Kwa hivyo bwana head teacher, pongezi kwa discipline ya watoto yako. Namba 2 ni wamama wale wameniimbia kutoka kwa mlango pale, nimefurahiwa sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ya tatu ni kuwashukuru sana watu wa Majani Mingi kwa kunipigia kura. Nimekuja leo kusema asanteni sana. Mulisimama na mimi, ndio hata na mimi leo nikasema lazima nisimame na nyinyi. Kwa hivyo nimefurahi sana kwenu. Siku ile tuliomba kura hapa kulikuwa na fitina mingi sana. Wale wapinzani yangu walinichokora sana. Wakasema Chebor ni mkabila, oh, mukipea Chebor kura, oh, mutahama Majani Mingi, mutahama Lemolo, sijui nini. Shetani ashindwe kabisa. Kwa sababu mimi I'm above that. Kuna mtu amehama Majani Mingi. Si leo mimi naimbiwa na Mluhya, leo naimbiwa na Mjaluo, kila mtu, hata ile mtu yangu huyu alikuwa anaitwa nani? Huyu jamaa ni mwanakamati wa shule, sio alikuwa anaitwa nani? Hii hatari Ochola. Alikuwa na wasiwasi sana. Lakini sasa Ochola ameokoka, amesema tuko na mama. Ya pili nataka kushukuru sana principal wetu wa Majani Mingi Secondary School. Alitukaribishia wageni siku ile. President wetu alishuka pale, deputy alishuka pale, mawaziri yote walikuwa pande hiyo. Kwa hivyo principal, asante sana. Asante sana. Thank you very much. Utapokea wageni wengi sana kwa maisha yako. Ya tatu, sasa tuko kazi, tuko maendeleo. Mmeambiwa na Lomis ile kazi nimefanya Soin. Ile kazi nimefanya Soin hii ni kubwa sana. Lomis amesahau mingi, alitaja vingine nusu. Hakusema hata Liki Primary School, ile Liki pale nimeregister hiyo shule, nimejenga darasa 2 imekamilika. Amesahau hata Kapkechui, hajasema. Naona vile amesahau mingi, amesahau Kapkechui, amesahau 71, amesahau Losibili ya huyu, darasa 2 inaendelea, itaendelea saa hii. Amesahau hata damu ya Kapsete inaendelea, inataka kuendelea saa hii. Kazi nimefanya hapa Soin sana. Kwa hivyo wananchi, mimi nataka support yenu. Nataka mnisupport 100%. Kwa sababu ninaomba hivyo kwa sababu nyinyi ni watu yangu. Na naomba hivyo kwa sababu unajua hii kitu yangu iko na wivu sana. Saa hii wale watu nilishinda hawa wanang'ang'ana kwa saa hii wanakosana.
Wanaambiana na sisi, kwani pesa ilikuwa wapi? Raymond mwenyewe analalamika, anaambia watu yake, kwani tulikuwa tunafanya nini? Mbona Chebor mwaka moja anamaliza kazi yote? Hata nyinyi wananchi si mnashangaa, kwani pesa ilikuwa wapi? Mnaona mimi kwa mwaka mmoja nimemaliza, sasa mkinipea 10 kutakuwa na kitu imebaki area hii? Hakuna. Kwa hivyo nataka mnichunge sana, kwa sababu hata mimi nitachunga nyinyi, especially Soin. Especially Soin. Kwa hivyo asanteni, singetaka kusema mengi leo kwa sababu nimesikia maneno yenu, ile maombi mmeomba. Principal, nimesikiza wewe vizuri, umesema very loud and clear na nimesikiza. Hii administration block yako nitaenda kuiangalia. Na Majani Mingi tena primary wameniambia kuna aibu pale kwa mlango, hata hiyo tutaenda kuangalia hiyo aibu hiyo, ndio wageni wakipita ukielekea Solai kwangu wanaona vitu mzuri mzuri. Nimesikiza vile mmesema, hata boarding facility sijasema inakuja haraka, lakini nimesikia. Watu ya Ruya Bay Primary na tulifungua Ruya Bay juzi, na ningetaka hakikishia nyinyi ya kwamba in the course of this week from Monday walimu watakuja kama mbili ya Ruya Bay. Kwa hivyo msitorokeshe watoto mkifikiri hakuna walimu. Nimeongea na mkubwa ya walimu, atapost 2 teachers hapo Ruya Bay. Na mimi nang'ang'ana kuregister hiyo shule Ruya Bay, nang'ang'ana kuregister hii ya naitwa nini Sawaiti, na register ile secondary school inaitwa Testai. So katikati ya sasa na mwezi mmoja nitakuwa nimemalizana na hizo shule zote ziwe registered na iwe na walimu. Alafu kutoka hapo Sawaiti sasa mnajua nikiregister shule sasa nitashika kutoka hapo na tuende mbele. Nimesikiza mmesema maneno mingi, mmesema kuna hii kijana mgonjwa. Nimesikia huyu kijana anadaiwa shilingi 7,000 ndiye atengenezwe hiyo mguu yake. Ngapi? Sasa scanning ni kusema nini? Yeah. RMI inataka 10,000. Basi wapi Muri nitapea huyu by Monday 10,000 uende utibiwe, si ndio? Utapea huyu nini? Alafu nimesikia maneno ile mmeongea juu ya ule mama. Ule mama alikuwa na mnasema huyu mtu alisemaje? Unasema kuna mama sijui nini alikuwa ameandikwa na Chebichi kupakia hii na majani mingi. Oh, akanyang'anywa nafasi. Kwa hivyo si yako na watoto watatu kwa secondary school. Kwa hivyo nimeatambia hii timu yangu mlipie, najua school fees ya day school ni 4000. So nitalipia hiyo watoto yote 12,000. So bwana Muska, hiyo watoto tatu ya huyo mama talipia 12,000. Sio nimemaliza fees. Basi. Kitu kingine ambaye nani Lobisa alisahau, tunalete basi ya shule mwezi wa 3 ya Kipsianan Secondary School. Lobisa amesahau vitu mingi sana. Majani Mingi borehole. Nimesikiza vizuri. Nimeongea na watu ya Kenya Power na tumekubaliana na wao. Wakuja watoe hiyo stima waweke solar. Hiyo Majani Mingi borehole. Kwa hivyo sasa hiyo transformer sitatumika sasa kwa wananchi, kwa sababu tutakuwa tumetoa borehole. Maji ya Chemususu, kuna maji saa hii inataka pesa. Wamedecide kutoka pale Molo River. Iko na gravity ya Eldama Ravine. Ikuje na gravity ipitie Koisamo mpaka Majani Mingi hapa. Kwa hivyo saa hii nataka karibu 200 million, lakini nabembeleza mkubwa kwa sababu yeye mwenyewe alitaja hapa ikuwe ya president, hiyo kazi ifanyike. Na wale wengine so hii itaanza saa hii, nafikiri tenda inafunguliwa Monday. Sasa ile maji ya kuingia Koisamo, ile maji inaingia Koyumti, Sarambei, Kamnyangale, yote itakuwa na maji. Hiyo ni kazi mzuri. Nafikiri maneno yangu nimemalizia hapo. President wetu anang'ang'ana, nataka mjue vizuri. Huyu ananiambia ball nyingine ambaye hatujamalizana naye. Mimi sitaki kusema ile sijajua imeiva. Mimi nasema ile imeiva, si ndio? Basi wachana na hiyo kwanza, tutafika hapo. Nataka kusema president wetu, tulipata hii nchi kama imeanguka. Na saa hii kulikuwa na deni kubwa ile ya Eurobond na tayari ililipwa juzi Desemba. Tumeona hata mafuta inaanza kushuka chini. Kwa hivyo sasa nyinyi nyamazeni, hii nchi itapona, msiwe na wasiwasi. By mwezi wa 4 mtakuja kunipigia simu, kumbe ulikuwa unasema ukweli Chebor. Na hata ile maji ingine kuna damu kubwa inataka kutengenezwa Solai na inaenda mpaka Losiville kupitia Bachani. So itapitana na Chemususu mara mbili. Sasa msimu ukipata maji hiyo ni sawa. Alafu sasa hii maneno mmeongea mingi, eh?
Hii maneno mumeongea mingi, mumelalamika MCA sijui nini. Muombe MCA sana, muombe Mungu sana ma MCA watakuja kuingia ile shimo mbaya, kwa sababu wameenda pale kusifu mtu. Mimi mlinichagua, si nyinyi, wakubwa yangu si nyinyi? Pale tu ni kusema yes madam, wewe ni mzuri, wewe ni mweupe, wewe ni hivi, badala ya kutetea raia. Ama namna gani wananchi? Kazi yetu ni kutetea raia, si mtu. Hata nyinyi mlinipeleka kule bunge niende nisifu mtu? Kama hakuna maneno ya Rongai, si bila wachana naye. Kazi yangu tu ni kusema Rongai umepata nini? Rongai imepata nini? Rongai imepata nini? Lakini kusema tu wewe ni mzuri nini, hakuna kitu kama hiyo. Siasa ni kupigania watu yako na kuleta vitu nyumbani. Hata mimi kujenga hii shule nilikuwa najua Majani Mingi ni nyumbani. Nikasema wacha ning'arishe, nitoe aibu. President alipita hapa na helicopter, anaona shule mbaya, na mimi ni mheshimiwa kweli. Kwa hivyo ukichaguliwa leo, debe ni sita, kweli ama si kweli? Debe ni sita. Nani mwingine amefanya kitu Majani Mingi? Sasa ukienda pale usifu mtu na siku ile raia watakumaliza. Ukirudi raia wanakuambia umekuja kwa huyo mama na nini? Utasema nini? Ati kazi yako ni kushika marinda, marinda gani? Kuna kitu kama hiyo. Kama mtu amechaguliwa, fanyia raia kazi. Si namna hiyo wananchi? So naambia je, ombeni MCAs waokoke, warudi tukapambane na maneno ya raia. Wachana na maneno ya mtu. Kila mtu atapeleka msalaba yake 2027. Si ndio hivyo? Na wanaume ukichaguliwa, hapana fuata mtu sana. Kama haleti kitu, wachana naye. Tutafute mtu mwingine. So singetaka, wachana, acha niwachie hapo ya leo, lakini tutakuja kusema. Na kazi yao MCAs wanaambiwa tu pigeni Chebor, pigeni Chebor, pigeni Chebor. Si mkuje tufanye kazi hapa. Mimi nikileta darasa, lete maji. Mimi nikileta hii, lete hii. Tusaidie wananchi yetu. Mnajua hii siasa ni temporary na tutaenda nyumbani. Mimi kama nimeretire nikifika hapa si nitaibiwa na watoto? Si imeonekana pale kile plate inasema Chebor aliweka. Nikifika hapa kama nimeenda sasa watoto watasema unaona hii mzee hii ni ile alitengeneza hii shule. Si nitakuwa na legacy? So barabara ndio hiyo. Ya pili, nimeambia nyinyi president anafanya